Huyo Govinda. La haula, ndugu yetu Hadiblo huyo.
Mambo.
Afi karibu kae.
Asante.
Vipi?
Poa.
Karibu. Karibu.
Asante. Naona upo unawazawaza.
Ah, mimi nipo hapo nishawaza wewe mpaka nimeona bora nipigwe na jua ili hapa nipauke hapa basi.
Kwa hiyo unawazia kuhusu yale mambo yetu au?
Mambo yetu hayo hayo sasa.
Sasa baby, mimi nimekuja leo nimekumisi.
Hata mimi nimekumisi.
Nakuhitaji bwana. Nataka leo uni yale mambo fulani.
Hapa unakuwa kama vile yani hujui, ufikirie, ujitambue, unakuwa rafiki yangu.
Kivipi?
Nyinyi bwana, mimi mama ashaniambiaga bwana, mimi nawajuaga nyinyi bwana. Mimi naweza nikakubali nikakupa bure afu ukanisaliti wewe. Na wewe ukashangaa umeniachia mimi mimba hapa bure, ukanipa mimba, ukanitelekeza na kunioa usinioe tena.
Sasa anayeoa mwanamke mwanaume? Wewe si ndio inabidi unioe mimi? Sasa mimba anabeba mwanaume au mwanamke? Au umeshachanganyikiwa wewe? Ah, sasa mimi nakwambia hivi, kama unanipenda wewe nikubalie ombi langu.
Si ndio sasa wewe unataka si mchezo mbaya huo bwana, mimi sitaki bwana.
Sikiliza nikwambie. Wewe huna cha mchezo mbaya wala nini. Siri zako zote nazo hapa. Unanielewa vizuri?
Siri gani wewe, siri gani unayo?
Hiyo hali yako hiyo ulionayo hiyo. Kama utaendelea kuwa hivyo baba, mimi ndo nakunawa. Yaani mimi mguu wangu hutauona tena kukanyaga hapa kuja kukuulizia kuhusu hili swala. Kila siku mimi nakuuliza, unaenda mbele, unarudi nyuma, unaenda mbele, unarudi nyuma. Unanifanya mjinga, si ndio? Sasa nimeshajua. Nimeshajua sasa ninachokwambia hivi. Mimi hapa sitarudi tena. Na wewe ujinga wako huo unaoendelea nao, mimi ndo basi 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 basi. Naondoka. Una lolote? Mzinguaji mtupu. Sio muuaji, sio kitu chochote.
Mimi najua Mnyamwezi kashakuja. Huyo Mnyamwezi kashakuja wewe kukwambia. Na mimi kwa taarifa yako mimi najua wewe nenda utarudi. Kwani kuna mwanaume uko nizidi hapa kijijini? Mimi ndo Aboi Akili. Wewe utarudi tu.
Hello. Vipi unaonekana kama hauko sawa?
Ni kweli kuna jambo langu hapa nilikuwa naliwaza.
Jambo lako?
Ndio.
Hakika hilo ni jambo lako. Na ni kweli ni jambo lako. Na hata sasa limekuwa la kwako na litaendelea kuwa lako.
Unamaanisha nini?
Okay? Wataka ujue maana yangu, si ndivyo?
Ndio.
Wewe nilikufuata mara ya kwanza nilikuwa nakuuliza baadhi ya maswali kulingana na mjomba wangu.
Yeah.
Na si ndio wewe ulikuwa unaniona mimi mwezi mchanga?
Ni kweli kutokana na mjomba wako ndo alivyokuwa amenielezea hivyo.
Kwa hiyo sasa hivi umeshaujua ukweli kwamba
Yaani sasa hivi nimeshaujua ukweli na ndio maana kichwa kinaniuma nawaza sana kuhusu hili jambo.
unajua, labda nikwambie kitu kimoja. I'm very sad. I was so disappointed to see this issue. Unajua binadamu tunatofautiana sana ufahamu, tunatofautiana sana akili. Mtu anaweza akakwambia jambo lakini kulitafakari na kulipambanua, kulielewa kama ile jambo lilikuwa liko hivi ni ngumu sana. Lakini I would like to advise one thing. Now you have to choose if to continue with your husband to be or you have to select another position. This is your opportunity.
Samahani sikuelewi, yani hiyo lugha unayoiongea hapo mimi sielewi hata moja.
Na hutonielewa. Goodbye.
Bwana, mimi nashukuru kwanza nishafika.
Naam.
Lakini kikubwa sasa sosi ya mwisho kumalizia mimi na wewe ni hapa. Kwamba ilikuwa naomba kuna kampeni ya wewe na Mnyamwezi. Naomba ndugu yangu ile kampeni wewe ujitoe. Yaani nakuhami kabisa, wewe jitoe tu, muachie sakata lake mwenyewe Mnyamwezi.
Naam.
Mnyamwezi ile kampeni anayoitafuta na anakushirikisha hata wewe, atakuponza ndugu yangu. Kwa sababu gani? Mimi nina maisha yangu. Swala la kwanza kujifanya mnanifuatilia fuatilia, sijui nini, mimi kiukweli swala silipendi, mniachie mwenyewe maisha yangu.
Sasa ndugu yangu Aboi Akili, unajua mimi na wewe sisi ni ndugu wa damu. Ndugu yangu mimi napenda maendeleo yako. Ndugu yangu swala la wewe kuishi kama jokeri mimi silipendi. Swala tu kurukaruka juu, kiguna njia, kiguna njia. Mimi sipendi ndugu yangu, mimi napenda ufanikiwe na wewe mfungaji bora. Sasa mimi naona ni vyema tu ukakeketwa.
Mimi nadhani hujanielewa vizuri.
Naam.
Mwanzo nilikuwa nakwambiaje kwamba sihitaji wewe uungane na Mnyamwezi kwenye hii kampeni mnayoianza. Maana yake ni moja. Nadhani unanijuaga vizuri. Mimi balaa langu nikilianzisha kama Mogadishu au Iraki. Si umenielewa? Siangaliagi huyu ndugu, huyu sio ndugu yangu. Mimi yote nakata. Na siangalii huyu inamuhusu wala haimuhusu. Wote mimi natembeza kama mapanga 20 20 20 20 tu. Sasa ilikuwa napenda nikuhami wewe ndugu yangu. Mwachie balaa lake Mnyamwezi. Mimi nitajua na maizana naye vipi. Yule ni mjomba yetu tu. Si umenielewa? Wewe mimi na wewe ndo ndugu.
Naam.
Sasa kama nakuhami hutaki kuhamika,